Na ndugu zangu wale mliopo msikitini, naomba muwe hai, nataka nikupeni zawadi. Wale mlioko msikitini na kuombeni mkae hai. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nisome hii hadithi. Hadithi anaisimulia Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhuma. Muawiya anasema sami'tu Rasulallahi yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu anasema, man daa bihaulai lkalimati lkhams, Muislam akimuomba Mwenyezi Mungu shida zake kwa kutaja maneno matano, lam yasalillaha shay'a illa a'ta, ikiwa atamuomba kitu shida yake Mungu atampa. Mtume anasema, Muawiya anasema, Mtume anasema man daa, Muislamu atakayemuomba Allah. Akina mama wananisikia huko sawa, na walioko kwa wananisikia mpaka duka kubwa pale wananisikia pale kwenye kijiwe pale. Man daa bihaulai lkalimati lkhamsi, Muislamu atakayemuomba Mwenyezi Mungu maneno haya matano. Sikilize vizuri, maneno haya matano mnaonifuatilia Fadhakir na Mtoro TV, ukimuomba Mwenyezi Mungu nyiradi haya maneno matano, lam yasalillaha shay'a, hawezi kumuomba Mwenyezi Mungu chochote illa a'tahu, Allah atampa kwa utukufu wa maneno haya. Kwanza, la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Rawahu at-Tabarani fi mu'jamihi al-kabir wal awsat wa isnaduhu hasan fi majma'i az-zawaid, hadithi ya 241. Kwa hiyo uradi huu ndugu zangu, na kuombeni tuihifadhi, mtakariri kila neno mara tatu tatu. Una shida yako yote, una dhiki yako yote, usome uradi huu. Kama utakuwa umeusoma kwenye sijida ukiwa unaswali peke yako, kwenye swala ya jamaa huwezi, lakini kwa mfano ni swala ya badia, sawa, au umetulia nyumbani umeamua kuswali salatul haja, ukaleta uradi huu ukiwa kwenye sijida, unataja shida zako. Uradi huu nitaukariri mara tatu mara tatu, kila mtu apate kuukariri. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tusome kwa pamoja, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena la ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena la ilaha illa Allah wallahu akbar. Hilo ni neno la kwanza. Unasomaje? La ilaha illa Allah wallahu akbar. Neno la pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Unasomaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Unasomaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Unasomaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Neno la tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno la tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno la nne, la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. La tano la mwisho, wala haula wala quwwata illa billah. Tena wala haula wala quwwata illa billah. Tena wala haula wala quwwata illa billah. Mmeusikia uradi huo? La ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Na hatua ya pili, neno la pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Neno la tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa Ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La nne, la ilaha illa Allah. Tena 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 la ilaha illa Allah. La mwisho, wala haula wala quwwata illa billah. Tena wala haula wala quwwata illa billah. Tena wala haula wala quwwata illa billah. Tena wala haula wala quwwata illa billah. Huu ni uradi insha Allah. Mtume aliyazungumza maneno haya akanukuliwa na sahaba huyu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu, nimemsikia. Ina maana Mtume wakati anasema maneno yalikuwepo na amemuona. Nimemsikia Mtume anasema, man, Muislamu yoyote, daa bihaulai lkalimati lkhamsi, atakayemuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno haya matano, sawa, lam yasalillaha shay'a illa a'tahu, hawezi kumuomba Mwenyezi Mungu Muislamu aliyosoma maneno haya matano isipokuwa Allah atampa. Neno la kwanza, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena la ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena la ilaha illa Allah wallahu akbar. La pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. La pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. La pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La tatu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La nne, la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. La tano, la wala haula wala quwwata illa billah. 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 Chukua hiyo, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni uradi ukiwa na shida zako, lakini pamoja na yote hayo kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima katika swala na katika dua. Sawa, ni lazima tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate baraka ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupate baraka ya maneno ya Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala. Ukimaliza omba dua yako, taja shida yako. Uradi huu usome wakati wowote, saa yoyote, sawa. La sivyo, baada ya adhana na ile dua, piga uradi huu, kwa sababu Mtume anasema katika nyakati ambazo dua inajibiwa ni pale panapoadhiniwa. Panapoadhiniwa dua inajibiwa, sawa. Na mvua inapoanza kunyesha dua inajibiwa. Na mtu aliyefunga, kwa mfano leo Jumatatu kuna watu walikuwa wamefunga, sawa, au siku ya Alhamis au mwezi wa Ramadhani, kabla ya kuftari chochote unanyanyua mikono, dua inapokelewa. Mtu wa nne, msafiri anayesafiri, kwa mfano anakwenda katika biashara zake ama anakwenda kuwatembelea ndugu zake au wazazi wake huyu, lakini sio mtu anakwenda Mwanza au Dodoma kwa ajili ya kwenda kuangalia ligi mechi, huyo achana naye, asikuombee dua kabisa. Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe ajiombee dua ili Mungu amtoe huko, manake kupoteza hela yake kwenda huko kwenda huko, sawa. Na mtu wa sita, mtu aliyerudi hija ama aliyerudi umra haraka haraka, hawa ni watu. Alafu wa saba, mzazi, mama, baba, wakikuombea dua mbaya nzuri, dua ya baba na mama huchomoi. Dua ya baba na mama huchomoi. Dua ya baba na mama hutoboi, mwanangu, hutoboi, hutoboi, ni chuma. Baba mama wakisema ya Rabbi, mtoto wetu huyu tumemwelekeza hasikii, ni jeuri, ananifanyia jeuri, ananidharau. Ya Rabbi, huyu ni mwanangu, kama ni mwanangu, wewe ndio unajua hanisikilizi. Umekwisha baba, umekwisha dadangu, hata uwe star vipi utapigika tu.
Na utasema umerogwa, hujarogwa. Wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, dua ya mama na baba mbaya kuliko, yani kuliko nyuklia kutoka Korea Kusini au kutoka Irani au kutoka Urusi au Marekani. Ni hatari, hatari. Hao watu ni hatari. Mwingine wa mwisho, aliyedhulumiwa, aliyeonewa. Kama mtu umemdhulumu, umemsingizia jambo ambalo hakulifanya, wewe ukamsingizia, akasema ya Rabbi, huyu amenionea, amenisingizia, ya Rabbi amenifukuzisha kazi huyu, ya Rabbi amenifukuzisha kazi, ametia fita, ya Rabbi mpaka mimi nimehamishwa hapa, nimepelekwa pengine, ya Rabbi kama alivyonifanyia na wewe mfanyie. Mwanangu uchomoe. Ukienda kwa shehe utapigwa hela tu, utaliwa. Sawa, si unataka kuliwa, utaliwa tu. Sawa, ile dua haichomoki. Kwa hiyo tujitahidi sana. Tumesikia uradi ule, daa bihaulai lkalimati lkhamsi lam yasalillaha shay'a illa a'tahu, rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wal Awsat. Uradi wenyewe ni nini? La ilaha illa Allah wallahu akbar, lahul mulku wa lahul hamd. La ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Chukua uradi huo kaufanyie kazi, msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayari nimeshakupa kilinge. Haya, kaanze kazi. Sawa, lakini sharti usiende ukababaisha watu ukawadanganya ukala hela zao. Sawa, na usijitangaze wewe ndio dua. Hapana. Mtu amekwambia niombee dua, muombee. Mtume anasema katika pahala ambapo Muislamu anaombewa dua na malaika ni pale unapokuwa unamuombea dua. Kwa mfano mimi huyu bwana, Mwenyezi Mungu mpe afya njema, mambo yake yaende vizuri, muondolee maradhi. Malaika nao wanaitikia wanasema amin. Na wewe kama unavyomuombea ndugu yako, na wewe hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi nyiradi, nyiradi baada ya swala,